Sheria hiyo sheria inasema ya kwamba ukiangalia section, kuna mahali niliandika mahali, eh? Ukiangalia section 42 ya hiyo sheria inasema ya kwamba utapeana notisi, okay, ya siku 90, 90 days, okay, ya kwamba mimi sijapata nyumba hizi zilikuwa zinajengwa. Sasa kwa siku 90 unapeana notisi ya kwamba mimi nataka munipatie ile refund, lakini sheria haisemi, imenyamaza, haisemi ya kwamba hii unaweza itisha baada ya mwaka 5, baada ya mwaka 10 ya William Ruto kuwa president, ama kwa muda fulani. Haipeani, iko silent, imenyamaza hapo kabisa. Na inasema ya kwamba hata ile interest itakuwa imeaccrue kidogo hapo, tutaangalia kama hiyo interest iko ama haiko. Okay?
Kora.
Lakini ya mwisho ndio Wajefa kuje, ambayo pia ni muhimu sana.
Ndio.
Mimi niko Nakuru, nimeajiriwa hapa Nakuru, niko salaried. So inamaanisha kwamba taxes zangu zile napeana inasaidia kutengeneza Nakuru iwe city bora. Lakini pia hii 1.5 nimelipa mimi mwenyewe. Lakini hapa Nakuru naambiwa ya kwamba zile manyumba zimejengwa hapa Nakuru, both wenye wako kwa formal na informal employment, sio wote wamepata. In fact ni asilimia kidogo kabisa wamepata. Je, mimi naweza nikapatiwa ile imejengwa Kisumu? Ama pengine nipelekwe Murang'a, niambiwe ya kwamba kuna zingine ziko Murang'a, wacha sasa nipatiwe moja yangu ya Murang'a. The law, this particular law is silent also on that.
On that.
When we talk about good governance, good governance inamaanisha kwamba unazungumza na wananchi detail by detail. Ndio wanajua ya kwamba mimi napeana pesa yangu hapa, lakini ni hivi na hivi na hivi nitafaidika juu ya hii. This law is silent on that.
Wajef, mheshimiwa, tueleze wewe unahisi vipi kuhusiana na kutozwa kwa 1.5 na wakati fulani yule ambaye ni Rais William Ruto akizungumza na wanahabari alisema Wakenya hawatozwi ushuru kupita kiasi. Yeye alisema iko sawa. Na tunaona tunatozwa mwajiri na yule ambaye ni mwajiriwa wanatoa 1.5. Sijui kwako, na pia swala la kutoa notisi ya siku 90.
Katika hili jambo lote, mimi kulingana vile nimeliangalia na kuangalia vile mwenzangu amezungumza, ni ya kwamba mwananchi wa kawaida anapaswa awe na hofu. Saa hii anapaswa awe ameingiza ile inaitwa kiwewe.
Baridi.
Kwa nini? Hasa vile kwa vile mchanganuzi wa kisheria hapa anajaribu kutuelezea ni ya kwamba hili jambo liliweza kukimbizwa kwa haraka sana.
Uongozi, ndio. Kweli.
Na tukiliangalia kwa kirefu unakuta ya kwamba hapa kuna kitu ambayo inaangaliwa kando na mwananchi kunufaika.
Ndio.
Kwa nini? Mimi sipingi serikali vile inafanya. Kwa vile these are something that is has a good objective to our wananchi. Lakini ukiliangalia kwa undani vile hiyo jambo limekimbizwa, vile wajumbe wetu wamelipitisha, tena tukirudi hapa mashinani kujiuliza ya kwamba je, wakati huyu mtu anakatwa 1.5 katika mshahara yake, kitu ya kwanza ni ya kwamba makubaliano ya huyu mtu anakatwa kwa nguvu, si kupenda kwake.
Kwa lazima.
Hii ni sasa ni kuida, unaona ya kwamba unaambiwa vile hata wajumbe wanasema ni tupende tusipende tusipende. Na ikifika mambo kama hayo, this is a kind of a dictatorial leadership na ambao hapaswi kuwa katika nchi yetu ya Kenya ambayo iko na demokrasia. Ni ya kwamba hii mambo ya kukatwa hii ushuru, tukiangalia wale ambao wanakatwa huu ushuru juu ya hii mambo ya affordable housing, kitu cha kwanza ni wale wananchi wenyewe ambao tayari wamejijengea, wako na boma lao.
Ndio. Wana maboma.
Sasa mtu anakuuliza, mimi nikiwa mwalimu ama nikiwa daktari, je, ni kuhama nitahama kwangu kule ambao nimekaa miaka 5, miaka 10 ndio niende katika mambo ya affordable housing? Unaliona hili jambo. Pili, unakuta mwajiri anakatwa, yule ambaye ameajiriwa anakatwa. Ukijumuisha hizo fedha na vile mwenzangu amesema hapa, je, which account ambayo inaingia katika hizi pesa zinaingia katika account ipi? Ni ya serikali? Ni ya mtu binafsi? Huyu ambaye atakuwa akienda Anaandikia mtu cheka, namwambia enda umwage mawe 50, enda umwage mchanga 50 ya lori. Unaona kuna mambo mengi ambayo haijawekwa wazi, na ndipo unaona sisi wenyewe kama viongozi ambao tuko mashinani tunapatwa na hiyo hofu ya kwamba je, hii mambo yote ambayo makubaliano imefanywa, hii bill itaingiza watu wetu kwa mtaro ambao si